Za matukio, michezo, sanaa na burudani kutoka kwetu, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bofya alama ya kengele ili kuwasha notifications za kila siku. Forbs Media.
Asante sana. Kabla sijamkaribisha Bwana Pambalu, Pambalu karibu sana, lakini nilikuwa na maoni kidogo
Nakushukuru sana.
kabla hujaongea. Kulikuwa na kuna maoni kidogo ambayo ikikupendeza utawatolea maelezo, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema na alipokamata Twaha Mwaipaya, wewe ndio ulitoka mbele na kutoa kauli kama kiongozi wa vijana, lakini kuna wanaharakati ambao hawakufurahishwa na kitendo cha Chadema kutojitokeza kwa mwenyekiti wa chama taifa, kwamba yeye ndiye alikuwa anastahili azungumzie swala hili na apaze sauti, apige kelele kusudi Mwaipaya aachiwe. Lakini sisi wengine wakomavu kisiasa tulisema kwamba iwapo mwenyekiti angetoka na kutoa kauli yake, itakuwa mwenyekiti wa vijana hana kazi ya kufanya na hapractice mazoezi ya kazi yake, na pia itakuwa ni kumfanya mwenyekiti aonekane ni mwepesi sana, kwa sababu kila hoja atatoka na watu watajiuliza kwamba mbona kuna wafungwa wa kisiasa mwenyekiti hajatoka, mbona alikamata Catherine Ruge hakutoka, mbona wanawake wale walienda ubalozi wa Marekani hakutoka. Kwa hiyo sisi wengine tulisema hapana, nafikiri kichama wamefanya utaratibu mzuri, na Mheshimiwa Lema alikuja akatolea ufafanuzi na Catherine Ruge na hata nani huyu mwenyekiti wa Shinyanga wa Chadema naye alitolea ufafanuzi. Sasa kama wewe mwenyekiti wa vijana wa Chadema, yes, kama wewe mwenyekiti wa vijana wa Chadema, tunaomba kidogo utupe maelekezo vizuri ili hili swala liwe likae vizuri.
Mtogi.
Karibu sana.
Ninakushukuru sana, ninakushukuru sana na niwashukuru wote na niwapongeze wote. Mgongano wa kimawazo, mgongano wa kifikra ndio unaojenga society. Society ambayo inakubaliana katika kila kitu pasipo kubishana, pasipo kutofautiana kimtazamo, hiyo society inakuwa sio society sasa. Maana ya society lazima iwe na kutofautiana kimtazamo. Kutofautiana kimtazamo ndiko ambako kunaenda kuzalisha fikra mpya, na fikra mpya ndizo ambazo huleta mageuzi kwenye nchi yoyote. Mwaipaya alikamatwa tarehe 30, najua wote mnafahamu. Labda tu ni briefing ni kwamba tulikuwa na tarehe 29 tuko hapa Dodoma kwa ajili ya mahafali ya wanafunzi wa vyuo vya kati, vyuo vikuu na vyuo vya ufundi ambavyo kimuundo viko chini ya baraza, yaani Chadema Student Organization kimuundo iko chini ya vijana. Kwa hiyo tulikuja hapa kwenye mahafali na tulivyomaliza mahafali tukaondoka kurejea Dar es Salaam. Morogoro tulipokuwa tukipata chakula, basi walijitokeza maafisa wakasema wanamhitaji Mwaipaya, wakawa wamemchukua na baadaye wakawa wameenda naye, tukawasindikiza mpaka Central. Waliwasindikiza Central, wakafika pale Central wakasema anahitajika Dodoma, anahitajika Dodoma. Kwa hiyo sisi hatuna chochote cha kuweza kusema isipokuwa kesho mwelekee Dodoma. Kwa hiyo kesho yake ambayo ni tarehe 1 tukaamka kwenda kwanza Central Morogoro. Morogoro pale wakasema ameshaenda Dodoma, lakini ukweli ni kwamba hiyo tarehe 1 hawakumpeleka Dodoma. Sisi wakatuambia tumeshampeleka Dodoma, wakatudanganya. Kwa hiyo tukaja Dodoma, tumetembea kote, tumetembea kwa kweli, tumetembea mpaka tumeenda mpaka kituo cha polisi cha kule UDOM, lakini hatukumpata hiyo tarehe 1. Kumbe tarehe 1 walikuwa wanamchukua wanampeleka SUA, alafu wanarudi kumlaza Central Morogoro. Kwa hiyo walikuwa wanamweka kando na watu, na hata usiku walimwamsha wakampeleka tena SUA. Ninasikika eh? Nasikika.
Unasikika vizuri, unasikika, tuendelea.
Ya, kwa hiyo wakamchukua wakampeleka SUA baadaye. Siku ya tarehe 2 if I'm not mistaken ama 3, akamchukua na kumsearch kwake. Walivyoenda kumsearch kwake, nafikiri walikuwa wanatafuta electronic devices. Walisema Mwaipaya ana simu mbili, kwa hiyo wanatafuta simu moja kwake, wakaenda kumsearch, hawakuondoka na kitu chochote, wakamlaza Mburahati. Na sisi taarifa zetu za kwetu zikatueleza kwamba askari waliokwenda kumsearch Mwaipaya alikuwa ni Wachang'ombe, lakini alienda kulazwa Mburahati. Kwa hiyo unaweza ukaona the way wana strategize, wanajitambulisha kabisa sisi ni maaskari kutoka Chang'ombe of course, alafu wanaenda kumlaza Mburahati. Kwa hiyo mnaenda Chang'ombe hamumpati, kwa sababu ni ngumu sana kuhisi kwamba wanaweza mpeleka Mburahati wakati askari waliokwenda kumsearch kwake walijitambulisha Wachang'ombe. Kwa hiyo akawa amemlaza Mburahati. Tulitafuta Chang'ombe hatukumpata asubuhi yake, tukatafuta Central Police hatukumpata, tukaenda Oysterbay, sijui Mabatini, kote tulituma watu wetu, lakini baadaye mtu mmoja akatuambia kwamba Mwaipaya alilazwa Mburahati. Kwa hiyo tulivyoenda Mburahati wakatuambia amekwisha ondoka kumpeleka Dodoma. Lakini nimemuuliza Mwaipaya kwamba walikutoa Mburahati kwenye saa ngapi, akaniambia walinitoa Mburahati kati ya saa 3 ama saa 4, lakini sisi tulienda kuuliza pale saa 2 wakasema wameshamuondoa. Ndio ile taaluki yote ya yuko wapi, kwa nini haonekani na vitu vingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi sana ambalo liliweza kutokea. Nini ninachofikiri mimi? Jambo la kwanza ambalo naliona ni baya sana katika nchi yetu ya Tanzania, walimkamata Mwaipaya mbele yetu sisi na tukamsindikiza mpaka Central ya pale Morogoro, na bado walikataa kuconfirm yuko kwenye kituo gani. Watu wa namna hiyo si ajabu wangemkamata peke yake, tungezungumza mambo mengine leo. Ikiwa mbele ya wote na mwenyekiti wake wa vijana nilikuwepo, the way wanamkamata, the way tunawasindikiza mpaka Central, lakini hawakujitokeza kusema for almost more than 4 days. Huyu kama wangemkamata peke yake, yani tit for tat ni yeye na wao, pengine tungezungumza habari nyingine. Hili ni jambo ambalo kwa kweli wanaharakati lazima tulipazie sauti sana, kwa sababu mtu akikamatwa ana haki ya kukutana na wanasheria wake, mtu akikamatwa ana haki ya kukutana na ndugu zake, mtu akikamatwa ana haki zote hizo, haki zake hazipotei, lakini people with confidence, yani wakagoma kabisa kueleza wako naye wapi, wakagoma. Kwa hiyo hatimaye wakamleta hapa Dodoma. Walipomleta hapa Dodoma, tukawa tumeconsult chama, kwa sababu itifaki ya maadvocate iko chini ya chama, iko chini ya baraza. Tukamconsult katibu mkuu, tukamconsult mwenyekiti, na katika kila hatua tulikuwa tukijaribu kuwasiliana na chama, na chama kinatoa maelekezo, jopo la mawakili wanatoa maelekezo na kuendelea mbele. Kwa hiyo hatimaye tukawa tumefanikiwa kufaili habeas corpus. Jana leo hawa mabwana hawakutokea mahakamani. Yaani haiwezekani ofisi ya OCD, RPC, mwendesha nani, mwanasheria wa serikali, IGP, hizi ni ofisi tofauti, lakini from nowhere wote kwa siku moja wasitokee mahakamani hata mmoja. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba ile ilikuwa ni delaying tactics. Ile ilikuwa ni delaying tactics kwamba wasitokee ili waiweke mahakama kwenye mtego na mahakama iamue kama jinsi ilivyoamua. Kwa hiyo tulivyofika mahakamani, Advocate Fred Kalonga akawa amesimama kuwakilisha jopo. Jaji akasema simply tu kwamba kwa kuwa hawa watu mlioandika against them hawapo mahakamani, hatuwezi kuamua kwa upande mmoja. Akasema lakini tumewafaili na wamesaini.
Na pengine wangetoa sababu za kwa nini hawakuapia, lakini jaji hakuona merits kwenye hayo maelezo. Sasa wakili wetu akaomba ahirisho fupi kwamba turudi basi mchana kuliko kuiacha kabisa, sema turudi mchana ili turudi huo mchana, alafu tukisharudi huo mchana uamuzi ufanyike, maana mteja wangu bado yuko chini ya ulinzi, ameshapita zaidi ya masaa 24. Jaji akasema kwamba mchana hata kuwepo na atakuwa na safari, kwa hiyo kwa kuwa atakuwa na safari hawezi akaisikiliza mpaka tarehe 11. So unaweza ukaona polisi imemnyima mtu haki ya kupata dhamana, alafu mahakamani mnapokimbilia mnakutana na jaji anayetoa excuse kwa siku 6 zingine mbele. Ndipo muone tuna shida sana kwenye ukisoma Dimina unaona hapa kuna hapa ni maelekezo na vitu kama hivi ukisoma Dimina. So unajiuliza, lakini yanatokea ili tujifunze tuna kiwango gani cha kupigania haki ambazo mwishowe tutapaswa tuzipiganie kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo leo baada ya kuandika maelezo usiku wakaamua kumpa dhamana. Kwa nini wameamua kumpa dhamana usiku sio mchana? Kumekuwa na solidarity kubwa ya watu wa Dodoma, mamia kwa mamia wamejitokeza leo, na of course wamekuwa wakijitokeza tangu Mwaipaya amekuja. Kwa hiyo hata sisi pale kwenye korido za mahakama tulikuwa tunasikia mkiwapa dhamana sasa hivi mji utasimama. Huyu ni kiongozi mkubwa, ni kijana mashuhuri, mji utasimama. Kwa hiyo wamelazimika kutupa dhamana inaelekea saa 2 usiku, wakiamini kwamba watu watakuwa wamekata tamaa na wamerudi nyumbani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli lilikuwa ni muhimu sana. Kwamba waliamua kutoa dhamana usiku ili basi mji wa Dodoma usisimame, na technically wamefanikiwa, maana tulikuwa tunajua ikishafika saa 1 usiku inaweza ikawa ngumu watu kuwepo. Wamama walikuwepo wengi kwa kweli, wababa walikuwepo wengi, wengine walikuwa Central, wengine tulikuwa kwa RPC, wengine walikuwa ofisini, walikuwa maeneo mengi kuanzia mahakamani. Tumeshinda na watu tu na wakaona hapana, wakifanya hivyo basi itakuwa sio sawa. Hilo ni jambo la msingi sana kulinoti. Hapa katikati kumetokea na malalamiko, na kila mtu ana haki kwa kweli ya kutoa mawazo yake kwamba angesimama Mheshimiwa Freeman Mbowe akazungumza, angesimama John Mnyika akazungumza, akasimama nini akasema, wakaitisha press conference. Lakini katika hayo mambo yote mimi nilikuwa niko naongoza jopo la viongozi wenzangu watano ambao kwa kweli tangu tarehe 29 tulikuwa tunajua tarehe 30 tunarudi nyumbani. Kwa kweli tangu tarehe 30 tumekuwa busy, kwa mimi nikisaidiwa na kakaangu Masonga, katibu wetu wa kanda hii ya kati, Neema Abdalla mjumbe wa baraza kuu wa chama chetu, pamoja na dada Aisha Madoga ambaye alikuwa mgombea ubunge lakini pia mwenyekiti wetu wa vijana wa hapa Dodoma. Kwa hiyo kimsingi hao ndo tulikuwa huku field na wenzetu Bavicha wenzetu wakiongozwa na mwasibu wetu Nice Gisunte, na wao walikuwa wana njia nyingine ya kuhakikisha tuna survive. Wenyewe walikuwa wanapigana japo hawakuwa hapa, walikuwa wanapigana kwa namna moja ama nyingine, kutusupport sisi ambao tulikuwa huku Dodoma kuendelea na struggle. Kuhusu hilo mimi nilitaka kusema kitu, nilitaka niseme jambo. Chadema ni taasisi. Chadema ni taasisi. Na Bavicha tumejipambanua wakati wote kwamba tunaweza kusimama. Ziara ya kutembelea wafungwa magerezani tulifanya sisi, wala Mbowe ya kwenda wala Mnyika ya kwenda wala no one, nobody aliyeweza kwenda. Sisi tulisimama na tulitembelea magereza yote. Na tulipofika kule Mpwapwa, kama mnakumbuka, tuliwatoa watu gerezani kwa kuwalipia gharama ya shilingi 850,000 kila mmoja kama bondi ya kuweka dhamana keshi. Zoezi ambalo tuliliendesha bila chama. Sisi tuliliendesha kwa sababu tulikuwa tumeaminiwa na chama. Zoezi hata la kupigania katiba mpya nchi nzima, hilo tumesimama wenyewe kama Bavicha. Hivyo Na tumesimama sisi wenyewe kama Bavicha, kote tunakoenda tumesimama kama Bavicha, tumekamatwa kama Bavicha, tumeteswa kwenye vituo vya polisi, tumeumizwa, lakini tumesimama. So kama chama kiliweza kutuamini, kutupa nani kubwa kama ile, kutupa pia swala la Mwaipaya kulisimamia ambalo kimsingi liko chini ya himaya yetu, lilikuwa ni jambo la heri sana. Ukisoma profile ya watu ambao tumekuwepo, mimi nimeaminiwa kugombea ubunge wa jimbo la Nyamagana. Yaani chama kiliona natosha kuwa mbunge. Sasa kama chama kiliona kuwa natosha kuwa mbunge, kusimamia mapambano ya kumtoa Mwaipaya nje, ndio maana mimi sijarudi kwangu tangu that day na sintorudi mpaka tarehe 8 kwa ajili ya kuendelea kupigania haki yake ya kuwa uraiani. Ukiona profile ya dadangu Aisha, naye aliaminiwa na chama kugombea ubunge wa jimbo la Dodoma hapa. Masonga amekuwa katibu wa kanda muda mrefu, almost 6 years amekuwa katibu wa kanda. Kwa hiyo ni muhimu pia chama kuruhusu vijana kuonyesha karama na vipaji vyao, ili basi kiweze kuwa na assurance kwamba siku moja Mbowe asipokuwepo, vijana walithubutu kufanya jambo hili na wakalifikisha mwisho na likaweza kufikia mwisho. Kwangu ninaona ni maturity, kwangu naona ni maturity. Ndio maana katikati hata ya ukosoaji mkubwa sometime tulilazimika kukaa kimya, kwa sababu unapokuwa pia unapambana kwenye mambo mazito unahitaji pia utulivu wa nafsi. Kwa hiyo tulipokea mapendekezo na nini, na tukawa tuna konsati. Katibu wetu mkuu amekuwa akitoa daily update mara mbili mara tatu katika kila hatua ambayo kwa kweli tulikuwa tunapitia. Naamini nini sasa? Naamini bila kelele zenu Mwaipaya angeendelea kuwa ndani. I do believe it, I do believe it. Naamini kabisa bila kelele zenu Mwaipaya angeendelea kubaki ndani. Hawakuwa na nia ya kumwachilia Mwaipaya. Kesi waliompa wanasema, wanadai kwamba eti aliposti sijui kuhusu kupanda kwa gharama za umeme. So unaojiuliza, yani kama waziri anaweza akawa behind this, waziri wa nishati, mtu ambaye huwa anajipambanua anataka kuja kuwa president baadaye. Yani kama kukosolewa tu kwenye gharama ya umeme, mtu anakaa ndani zaidi ya wiki 6. Tukikupa nchi ujue tunarudi kule ambako tulikuwa tumetoka, ambako kila mtu hataki tutoke. If that is the case, inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kustruggle kupigania haki. Leo tuko kwenye Club House hapa tunamzungumzia Mwaipaya, lakini Mwaipaya atakapokuja kujitokeza kutoa testimony ya watu walioko mle ndani ambao hakuna Club House itakayoweza kuwasemea, nchi itatikisika, mtashangaa, mtaogopa kabisa. Amenipa testimony baadhi za hapa Dodoma na kule Morogoro, yani mpaka nikajiuliza tuna nchi ama anyway, ni disclose. Mwaipaya mwenyewe atazungumza na vyombo vya habari, atazungumza na vyombo vya habari. Tunaendelea kushauriana hapa na tuweze kusonga mbele. Unless otherwise, ni washukuru sana. Siku ile usiku, japo ilikuwa usiku sana, tulipoweza kudisclose hii, wanaharakati mlituchangia shilingi 280,000 kwa usiku ule. Na baadaye mlikuja mkatuchangia tena 200,000. Kwa hiyo jumla mkawa mmetuchangia 480,000. Kwa kiwango kikubwa imetusaidia kuendelea kuishi Dodoma, na kama mnavyojua mji wa Dodoma ni mji ambao kwa kweli ni wa kiserikali. Mambo mengi yako hapa, gharama za loji ziko juu sana na nini, lakini hata wenyeji wetu hapa wamekuwa wakarimu sana kwetu kwa baadhi ya mambo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kujitolea, lakini msichoke kujitolea, maana tunaendelea kuwepo Dodoma. Tunaendelea kuwepo Dodoma mpaka hiyo siku ya tarehe 8, na hakuna atakayeondoka hapa Dodoma. Sisi tutaendelea kukaa hapa Dodoma mpaka tuone hatima yake ni nini. Tutaendelea kuwepo hapa Dodoma mpaka tarehe 8. Niwaombe msichoke kuchangia. Kwa yoyote mwenye chochote atushike mkono ili tuendelee kuwepo hapa. Lakini pia Mwaipaya wamechukua simu yake, kwa hiyo mtammisi kwenye Clubhouse kwa muda, kwa sababu Hatokuwa na simu. Sasa mimi niseme nini jamani? Niwashukuruni sana, unless otherwise kama kutakuwa na maswali mimi niko tayari kuyajibu. Karibuni sana.
Asante sana John Pambalu kwa maelezo yako mazuri sana, tumekusikia. Sasa namkaribisha Chris Wempa. Karibu Chris.
Asante sana. Nianze kwa kukushukuru John kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Umeonyesha ujasiri, umeonyesha leadership nzuri kabisa. Namba mbili, hii tabia ambayo wanaifanya polisi ni ile ile ambayo walimkamata mwenyekiti wa Chadema Aikaeli Mbowe, na tulishuhudia mapungufu makubwa na uvunjifu wa katiba na sheria zote za nchi pamoja na kanuni za jeshi la polisi GPA, General Police Order haifuatwi kabisa wakati wa kesi hiyo, na ninadhani ilikuwa ni an eye opener kwa Tanzania kuona uozo ambao uko ndani ya chombo ambacho tumekiamini kwamba kipo kwa ajili ya madhumuni ya kuenforce sheria, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, na chombo ambacho kazi yake ni sheria zinafuatwa, basi tunahitaji kukiaudit katika high standard ya kufata sheria. Huwezi ukaenforce sheria kama wewe hufuati sheria, matokeo yake unakuwa huna tofauti na wahalifu wengine wowote wale. Sasa kitendo cha kwenda kumkamata mtu bila kufata utaratibu, hiyo ni sawa sana utekaji, na haya matendo yamekuwa yakiendelea, na hii ni aibu kwa taifa. Yaani majirani pamoja na nchi nyingine zilizostaarabika duniani zinayaona haya mambo, tunatia aibu. Na mimi kitu ambacho kinanisikitisha mamlaka husika zinakaa kimya, zinakaa kimya. Of course zina collude katika haya mambo, lakini katika nchi ambazo zimestaarabika hii ni hali mbaya sana kwa kweli. Kama taifa, yani kwa kweli ni kitu kibaya sana. Sasa kama polisi wanafanya vitu kama hivi, je, mnategemea nini wafanye wananchi? Nyinyi kazi yenu ni kusimamia utiifu wa sheria, lakini mnavunja hizo sheria nyinyi. Sasa mnategemea wananchi wafanye nini? Mimi nasema tafsiri yake ni kwamba tuna wahuni, tuna wahalifu ambao ndio wamewekwa kusimamia sheria zetu za nchi. Nataka kujiuliza hii hali itakoma lini? Itaisha lini? Niulize serikali tu. Serikali ndio inayosimamia hiki chombo cha kusimamia sheria. Itakoma lini hali kama hii ili wananchi tutulie, tuweze kuishi maisha ya kawaida? Tukimuona polisi tusiogope. Polisi ndio sisi, polisi ni ndugu zetu, polisi ni baba zetu, wadogo zetu, kaka zetu na kadhalika. Tunaishi nao, sio kwamba ni watu tofauti, hapana. Nikiamua leo kwamba nahitaji kuwa polisi, ni mahadam tu niwe na zile sifa, nitajoin jeshi la polisi. Lakini hii inakatisha tamaa na inatoa mifano mibaya sana kwa vijana wetu wadogo ambao ambition zao ni kuwa law enforcer, kuwa polisi. Wakiona mambo kama haya, kwanza ni kwamba inawafundisha kitu kibaya kwamba kumbe ukiingia polisi unaweza ukamwonea mtu yeyote, unaweza ukamkamata mtu yeyote, unaweza ukafanya kitu chochote unachotaka. Najaribu kukumbuka maneno ambayo aliyatoa Simbachawene, nadhani sasa hivi ndio waziri mwenye dhamana ya sheria kama sikosei, niko tayari kukosolewa. Aliulizwa kuhusu polisi akasema polisi hakuna wasomi huko, wasomi kazi yao sio kubeba bunduki. Ina maana wanaobeba bunduki ni wale ambao hawana elimu. Sasa kama mtu hana elimu anajifunzaje sheria? Unamtumiaje mtu ambaye hajui maana ya sheria kusimamia sheria? Kwa kweli mimi ningependa nitoe wito kwa serikali ya Tanzania, hii hali lazima ibadilike. Hii hali.
Nikusahihishe kidogo ndugu yangu, samahani, sio wasiokuwa na elimu, ni wale wenye ufaulu hafifu, sio wasiokuwa na elimu.
Asante, nakuelewa, nimekuelewa. Kwa hiyo ningeomba hii hali ibadilike ili wananchi tuweze kuiamini serikali yoyote iliyo madarakani na tuweze kuishi kwa amani kabisa. Kinyume cha hapo, tunaishi kama tu wahuni, tunaishi kwenye taifa ambalo halina tofauti na taifa ambalo linaongozwa na wahuni tu. Haya sio matusi.
Ni hali ilivyo. Polisi anamvizia mtu, anaenda kumkamata kinyume kabisa na PGO. Hajaambiwa hivyo, hajafundishwa. Na mimi nakumbuka wakati wa kesi ya Mbowe na wale walinzi wake, nilisema kwa serikali ambayo iko serious, polisi walichokifanya, though tunajua walikuwa wanatumwa, walichokifanya walikuwa wanatakiwa wale kina Kingai na wenzake wafukuzwe immediately kwa kusamehewa, labda wawe demoted, alafu warudishwe vioni huko kajifunze sheria. Hatuwezi kuendelea hivi. Sasa haya mambo tunaona yanaendelea kutokea, yanaendelea kutokea, yataisha lini? Sasa hii ndio inayopelekea kwamba wananchi wawachukulie polisi kama ni adui, na hii hali tusingependa itokee katika taifa letu. Na polisi wakichukuliwa kama adui, tutaendelea kufukuzana kama mapanya namna hii. Mimi nadhani polisi wenyewe, sio kwamba na condemn polisi wote ni wabaya, hapana. Kuna polisi wengine wazuri, na ndio hao wanaowaambia habari za ukweli nyinyi kina John Pambalu kwamba bwana mwenzenu yuko sehemu fulani. Sio kwamba wanapenda, no, wako kule na mara nyingi wanakaa kimya kwa sababu hawataki kupoteza kazi zao. Mimi ningependa hao hao polisi waanze kujisema, waanze kushirikiana na umma na kukemea hii hali ambayo ni mbaya. Ase kwa kweli imechosha na sijui itaisha lini. Na cha ajabu, wale wale ambao walifanya yale matendo ya uhuni kina Kingai bado wapo madarakani, wapo. Sasa mimi swali ambalo naliuliza, kina John pamoja na Watanzania wenye mapenzi mema, tuna remedy vipi hali kama hii? Maana tutakuwa tunaongea tu kila siku, tunaongea kila siku, mambo yanakuwa yale yale. Je, tunakomesha hii hali kwa vipi? Tunaanzia wapi? Maana kesho atakuwa ni wewe John, kesho kutwa atakuwa ni wewe Andrew, kesho kutwa atakuwa ni mwingine. Lini hii hali inakuisha? Mimi nadhani itakuwa ni vizuri tuanzishe movement ya Watanzania wote. Tuanze kukemea tabia mbaya za uvunjifu wa sheria wa jeshi la polisi. Nguvu ya Tanzania, kama tungekuwa tunajua nguvu ya umoja wetu na tukaitumia, hawa watu ni waajiri wetu, wangebadilika, wanaishi kwa kodi zetu, wangebadilika tu. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, ningetaka nitoe wito, jamani, tuungane pamoja, tuweze kupiga kelele hii hali ibadilike, na kama haitabadilika, nadhani kama taifa tunaelekea pabaya sana. Asante.
Shukrani sana Chris Wempa, tunashukuru kwa maoni yako na mawazo yako mazuri sana, na kama kuna mtu mwingine anapenda kuchangia, karibu sana. Blink your mic then nitakuona na nitakupandisha utoe mawaidha yako. Ole, karibu sana Ole, karibu.
Shukrani sana kaka Andrew na moderators wengine pamoja na wazungumzaji na wasikilizaji walioko humu. Kwanza kabisa nitangulize pole zangu kwa kaka Mwaipaya kwa muda wote ambao amekaa mahabusu bila sababu za msingi, kwa sababu tu ni watu wachache tu wameamua kuto kufuata katiba, kuto kufuata sheria, ni kwa jeuri tu, ubabe na kiburi. Nadhani haya ndio yanayotupelekea kila siku kupiga kelele tuweze kupata katiba mpya ili tupate miongozo ambayo itatuletea mifumo bora itakayoliendesha taifa. Toa pole sana, niwape pole pia kina kaka Pambalu kwa juhudi na jitihada zao zote. Nitoe pia pole kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema na kaka Mwaipaya pamoja na Chadema. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili swala ambalo limetokea ni swala ambalo ni la kulaaniwa. Tunatakiwa kila mmoja wetu kulaani kabisa na kukemea vitendo vinavyoendelea. Tunazungumzia swala la maridhiano. Maridhiano si rahisi tu kwa maana kwamba kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na si Mbowe tu kwa sababu ni mwenyekiti wa Chadema Taifa. Hapana, yale maridhiano yana sura ya kitaifa. Jana tulikuwa tunajadili humu kwamba haya maridhiano ni dalili kwamba kulikuwa na chuki baina ya pande mbili, kwa maana ya watawala na wale wanaoonewa au wanaonyimwa haki na watawala. Kwa hiyo tunapokaa pamoja tunatengeneza kitu inaitwa maridhiano, kwa maana ni kwamba tunataka kurudi kwenye misingi ya utaifa inayozingatia utu, inayozingatia hata viongozi wetu wanapokuwa mamlakani basi watumie busara kidogo, ili tuweze kila Mtanzania aweze kujihisi basi anaishi katika taifa lake ambalo amezaliwa nalo au asili yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama ambavyo wenzangu waliotangulia wamezungumza kwamba kuna mahali tulikuwa tumefikia kubaya sana, na ndio sababu ndio tupeleke kwenye maridhiano niseme, lakini kuna kikundi cha watu tumezungumza hapa jana, inawezekana kuna baadhi ya watu ambao bado hawasikii, huenda ni makusudi au kutokuelewa, au kuna ujinga fulani. Naposema ujinga ni kwamba mtu hajui kitu. Kuna kuelewa lakini unafanya makusudi. Kuna unaweza ukawa na ujinga au mbumbumbu kwa kutokujua tu sheria, kwa sababu tu hujui sheria unafanya vile kwa sababu hujui. Kwa hiyo tunapozungumza haya, ujumbe wafikie wale wasioelewa, wajue kwamba kuna kitu kinaitwa sheria. Na nafikiri mpaka sasa kupitia ile kesi ya Mheshimiwa Mbowe, tulisikia kitu kinaitwa PGO polisi, kwa maana ya guiding au mwongozo wa jeshi la polisi pale wanapotenda majukumu yao. Kwa hiyo kama ingekuwa wamezingatia PGO vizuri, mwongozo wao vizuri, wasingekuwa wanamzungusha kijana wa watu siku zote sita hizi bure pasipokuwa na sababu, pasina ndugu zake kujua, pasina wafuasi, wanachama na viongozi wa chama chake kujua, pasina mawakili wake kujua mahali alipo. Hili halikuwa jambo jema, ni jambo kwanza nje na kukiuka sheria, pia likiuka utu wa mtu. Huyu mtu ana haki ya kuona familia zake, familia yake, ana haki ya kuona ndugu zake, si utu. Halafu hivi ni kiburi cha aina gani? Ni kiburi cha aina gani kuficha, kutokusema yuko mahala? Kwani kuna shida gani kwamba mkisema yuko mahala fulani atakuja kutolewa kwa nguvu au nini kitafanyika? Kwa sababu tunajua kila mmoja anajua kwamba hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mkisema Mwaipaya yuko mahali fulani, basi watu wataenda pale kumpa pole, wataenda kuangalia kama kweli yuko pale, then taratibu zingine za kisheria zinaendelea. Mnaulizwa yuko wapi, hamtoi specific location, hamsemi specific center ni wapi amehifadhiwa, hamsemi specific station nani ya police station yuko wapi. Ni
Jamani, mnamsikia Ole? Naona kama amepotea kwangu.
chuki ambayo ilikuwa imeshaanza kujijenga kwa miaka kadhaa iliyopita.
Okay.
Turudi kwenye asili ya nchi yetu. Tulikuwa tukiishi kwa upendo, kwa amani. Kama ni kufanya siasa, tufanye siasa kwa amani na upendo pia. Kwa hiyo haya mambo naamini kuna kikundi cha watu wachache ambao sisi tunapozungumza maridhiano, wao wameziba masikio, wameweka pamba masikioni, hawataki kuelewa kitu kinaitwa maridhiano. Wanadhani labda maridhiano ni mambo ya wanasiasa tu, kumbe hawa wanasiasa, na siku zote tumekuwa tukizungumza taifa lolote haliwezi kuwa taifa pasipokuwa na wanasiasa. Tunapozungumza siasa, tunazungumza uongozi wa juu wa nchi, tunazungumza uongozi wa mkoa, tunazungumza uongozi wa wilaya, majimbo na kadhalika. Ndio siasa, wale ndio wanasiasa. Sasa wanapokaa viongozi wa kisiasa wa taifa, manake ni wanawakilisha wananchi wote. Sasa tunapozungumza masuala ya maridhiano, kuna kikundi cha watu wachache wameweka pamba masikioni. Hichi kikundi cha kukemewa, na ikiwezekana wabainishwe, wasemwe tu ni akina nani akina nani ambao hawaelewi. Kuna wenzangu wachache hapo wamezungumza kwamba hii tabia inaendekezwa na jeshi la polisi, na mimi sitaki pia ni waseme sana au nilaani jeshi la polisi zima. Kuna watu wazuri ndani ya jeshi la polisi ambao wanaelewa misingi ya sheria, ni wasomi wazuri, wanaelewa taratibu, lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao wanafikiri wao kuwa polisi basi ndio kila kitu, ndio kutumia ubabe, kutumia bunduki, si kutumia nini. Hawaelewi kwamba polisi, siku zote tumekuwa tukisema hapa kwamba polisi sio nguvu, polisi ni huduma, ni huduma. Wenzetu tulisema siku moja hapa kwamba wenzetu wa Kenya sasa hivi jeshi lao la polisi naitwa ni police service, sio police force kama ambavyo sisi hapa Tanzania tunatumia.
Polisi ni jeshi ambalo liko kwa ajili ya kuhudumia wananchi juu ya shida ambazo wanapata, masuala ya kisheria na mambo mengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa taratibu zinazo za maridhiano, mimi naomba basi iwe ni chachu au iwe ni kichocheo cha kuachana na haya mambo. Hawa wasioelewa wachache waambiwe kama ni kweli kuna waziri ambaye alishinikiza kaka Mwaipaya ashikiliwe kwa sababu tu aliposti posti inayoelezea kupanda kwa gharama za mafuta, kitu kama hicho. Nadhani si anachokifanya si analolifanya si jambo jema sana, kwa sababu mambo ambayo yapo na yanatokea kuna haja ya kuficha. Kama unadhani kwamba ukitumia nguvu akakamatwa Mwaipaya, basi kuna watu wengine nao wataogopa kufanya. Kuna watu nadhani unapofanya jambo kama hili, kama wewe ni msomi, kumbuka kwamba unapolifanya wataibuka watu wengine, wataposti tu. Ameposti Mwaipaya, atakuja mtu mwingine, atakuja Andrew, atakuja Ole, atakuja Baba Mwita hapa, ataposti pia. Sasa utakuwa una nini? Unakomesha au ndo unawapa watu ujasiri wa kuendelea kufanya zaidi, na wewe utakuwa ni kiongozi wa ajabu. Kwani wewe kama ni waziri kiongozi, Mwaipaya ni kiongozi wa baraza la vijana Chadema Taifa, ni mwenezi. Kulikuwa na shida gani? Nadhani kama ni mwenezi, maana yake ni kwamba he is a public figure, namba yake inajulikana kila mahali ya simu. Ungempigia simu muite, mwambie Mwaipaya, hebu tolee ufafanuzi hapa. Kuna haja gani ya kwenda kutuma polisi kumkamata kijana watu na kumficha siku zote hizi? Una maana gani? Alafu kesho na kesho kutwa tukuite wewe eti una sifa ya kuwa kiongozi wa taifa? Hapana. Haya mambo ni ya kukemea. Mtu wa namna hii sio kiongozi mzuri, na pengine hata kesho na kesho kutwa akipewa nafasi anaweza akatuharibia taifa, anaweza akaturudisha kule tulikotoka. Mimi siku zote pia nimekuwa nikisema kwamba jeshi la polisi pia wao kwa sheria za utendaji wa kazi zao ni watu wa kutii, I mean, ni watu wa kutii orders. Pengine inawezekana ni waziri tu amepiga simu au kiongozi mmoja amepiga simu, huyu kijana ashughulikiwe. Basi na wao wakatii. Na kama ambavyo mnaelewa majeshi yetu haya ni kwamba kwa mujibu wa katiba yetu hakuna anayeweza kubisha. Kama wewe ni afisa fulani wa jeshi la polisi umepewa oda ukakataa kufanya, maana yake ni kwamba huna kazi au unahamishwa kituo kabisa, unapelekwa mbali, kwa sababu mtu naye anajua kwamba ana familia, ana wategemezi chini yake, basi anaamua kutii mamlaka. Lakini kimsingi ni kwamba bado tuna viongozi ambao kiukweli hawafurahishi pengine na maridhiano yanayoendelea, na wanadhani wengine kutumia nguvu ndo kulijenga zaidi taifa, kumbe ni kuendelea kulibomoa taifa. Linaloishi ndani ya chuki si taifa tena. Ni taifa ambalo litakuwa na matabaka. Tutashindwa kujenga nchi iliyojaa matabaka. Maridhiano maana yake ni kwamba tunataka tukae pamoja, tujenge nchi yetu pamoja. Kama kuna keki ya taifa, basi kila mmoja awe na haki ya kuimega, na sio kikundi cha watu wachache. Kwa hiyo hili swala si zuri, na sitaki, kama nilivyosema kwamba sitaki pia ni dharau au ni laumu jeshi la polisi. Hapana, ni polisi ni profession, ni jeshi ambalo lipo kwa mujibu wa sheria. Kama ambavyo tumesema kwamba ukitazama kwa mataifa mengine huwezi kuchaguliwa kwenda kwenye jeshi la polisi ikiwa huna ufaulu mzuri kwanza darasani. Sasa sijui waziri alivyosema kwamba ili uwe polisi hapa Tanzania lazima uwe na ufaulu hafifu, nadhani naye hakufikiria vizuri. Tungechukua mifano ya nchi zingine ambazo wanachukuliwa watu ambao ni bright sana, wanaenda kwenye jeshi la polisi. Sababu unaposema jeshi la polisi ndio wapata kina DCI kule. Huwezi kupeleka mtu kihio kwenda kufanya upelelezi, ndio yale yale yanakuja kutokea kama ambavyo walifanya kwa kesi ya Mheshimiwa Mbowe. Unampeleka mpelelezi, mpelelezi mwenyewe hajui anachofanya, anachoulizwa hajui.
Okay, kaka Ole,
Tunataka watu ambao ni bright kwenye jeshi la polisi, watu ambao ukimtuma kweli kwenda kupeleleza kesi anakuja na majibu ya kueleweka, na ni mtu ambaye ataheshimu profession yake, sio naambia eti form 4 failure, sio hapana, hapana.
nusu dakika tafadhali.
Lazima tuwe na watu bright kwa ajili ya kulisaidia jeshi la taifa, jeshi la polisi. Na kulisaidia jeshi la polisi ni kulisaidia taifa. Kufanya kazi ya uchunguzi wa makosa ya jinai si kazi ya mtu ambaye amefeli form 4, hapana. Takiwa kuwa awe ni mtu bright, mtu anayeelewa nini anachokifanya.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee pia kupigia kelele upatikanaji wa katiba mpya ili haya tunayopigia kelele hivi sasa yasijirudie tena hapo baadaye. Na naamini kama kweli walivyosema viongozi wa CCM kupitia baada ya vikao vya kamati kuu yao, nasema hivyo kwa sababu wao ni chama tawala, ndo wameshikilia kila kitu. Kama na wao wameshaanza kuona umuhimu wa uwepo wa katiba mpya, manake ipo dhamira ya kupatikana kwa katiba mpya. Kwa hiyo ili dhamira hii itimie, tuendelee kupiga kelele, tuendelee kuzungumza, tusiache. Mwisho wa siku najua itapatikana, kwa sababu ili swala la katiba kama mtakumbuka hapa tulianza hivi hivi, tulikuwa tunazungumza, tulianza kidogo kidogo kuzungumza katiba, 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 mwishowe likawa ni neno ambalo haliishi midomoni mwa watu mpaka hata kwa watawala. Napozungumza hivi leo na wao pia wanazungumza kitu kinaitwa katiba mpya. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza na katiba mpya. Ndio niseme ndio itakuwa suluhu. Ndio itakuwa suluhisho la kila kitu ambacho tunaona kwamba hakiko sawa. Na tunazungumza maridhiano hivi sasa kwa sababu ya uwepo wa katiba mbovu ambayo haitusaidii chochote katika taifa, ingawaje ndio imetusukuma mpaka hapa tulipo, lakini imetukokota tu. Tungekuwa na katiba nzuri zaidi, pengine huenda tusingekuwepo hapa mahali tulipo. Niseme tu asante sana moderator, na baadaye tutaendelea kuchangia kadri tutakapopata nafasi. Shukrani sana.
Asante sana brother Ole kwa mchango wako mzuri sana. Labda ni refresh kidogo chumba tena. Dada Nene upo? Okay. Mada inasema Chadema yaonyesha ukomavu kuachiwa Mheshimiwa Mwaipaya. Ni tangu alipokamatwa Mwaipaya, kuna baadhi ya Watanzania ambao kwa mawazo yao waliona kwamba Chadema ilikosea kutomtumia mwenyekiti Mbowe kutoa kauli kwa sababu ya mwenyekiti wa vijana kukamatwa kwake, na kuna wengine pia walisema kwamba Mbowe asikurupuke na kutoa kauli kama muda utafika na Mwaipaya ataachiwa, na Mwaipaya ameachiwa bila sauti ya Mbowe. Kwa hiyo kila mtu yuko huru kutoa mawazo yake kutokana na hilo, lakini tunashukuru wengine tunaona kwamba Chadema imezidi kukomaa na kuonyesha ukomavu kisiasa, kutowapeleka viongozi wao mbele katika ishu ambazo zinaweza viongozi wao wakubwa kama mwenyekiti wa chama, na badala yake kutumia mwenyekiti wa vijana kulizungumzia na kufuata taratibu ndani ya chama, na mwisho wake Mwaipaya kuachiwa. Brother Kilimanjaro, karibu. Kilimanjaro.
Asante, asante, Andrew, asante, nashukuru. Mi nimeingia sio muda mrefu sana nasikiliza, lakini tu nimefurahi kuona kwamba Mwaipaya amepata dhamana, lakini inasikitisha sana kuona kwamba watu wako selfish sana kiasi kwamba akipata matatizo mtu mwinginewe wanaona it's okay as long as sio wao waliopata matatizo. The fact kwamba polisi au mifumo inaweza kutumia loophole la katiba au chochote kilichokuwepo kufanya kama walichofanya, uhuni wa kutokuwepo mahakamani maksudi tu ni kitu kibaya, kwa sababu leo hii imemtokea Mwaipaya. Maana yake ni kwamba hawa watu wakiendelea kuwa huru kufanya wanayoyafanya, tunakuwa tunahatarisha hata sisi wenyewe. Ikitokea sasa watu hawa hawa kwa sababu wameota mapembe, ni kinyago ambacho tumekichonga sisi wenyewe. Maana yake ni kwamba siku nyinginewe wakiwa wanaishi na wewe wanaweza kufanya the same, alafu hamna accountability, hamna sehemu tunaweza kuwapeleka watu kuwafanya chochote. Hatuwezi kuishi na watu ambao hawawezi kuface consequence za mambo yao wanayoyafanya. Maanake ni kwamba ni watu wanaweza kufanya chochote kile. Sasa chukulia wewe una issue yako nyingine tu, umesingiziwa, umeonewa, lakini kwa sababu ni wao wameamua kuweka wewe sehemu ile, wewe huwezi kwenda kushtaki sehemu nyingine yoyote. Sasa hapo ndo utakapo realize kwamba kumbe nilikuwa nakosea, lakini unakosea kuanzia sasa hivi. Makosa mengi sana tunayofanya hatuoni tulianza kukosea wapi, lakini kitendo cha kuruhusu jeshi la polisi Kuweza kufanya kama walioyafanya, au watu wa mahakamani kufanya walioyafanya, na watu wengine wakaona ni sawa tu kwa sababu anaofanyiwa ni Mwaipaya, ni kitu kibaya sana. Huwezi ukaishi katika sehemu ambayo kuna mtu anapita anamchinja adui yake alafu ana walk free, unasema kwamba sijachinjwa mimi, manake next unaweza ukawa ni wewe. Watu wengi ambao watakuja kuuliwa siku za usoni sasa hivi wapo huru, hawajui kama ni wao ndio watakuja kuuliwa. Na watu wengi ambao wanauliwa sasa hivi, miaka kadhaa nyuma iliyopita, walikuwa wanashuhudia watu wengine wakiuliwa, afu walikuwa wamekaa kimya. Lakini kama wange condemn mauaji na mambo mengine ya hovyo kama ya namna hiyo, labda wangekuwa wako safe. Unaona jambo lolote ile linalofanyiwa ambalo linaenda kinyume na haki za binadamu au vitu vinginevyo, unatakiwa uichukulie kama red flag kwamba nalizuia hili jambo sio kwa sababu ya kumtetea tu yule fulani, lakini pia ni kujiprotect mimi. It's a way of protecting yourself in the future, kwa sababu mtu yoyote katika jamii akionekana kwamba yuko powerful kiasi kwamba yani anaweza akafanya jambo lolote analojitakia yeye, hata kama anafanya kiutemi, kiubabe, kwa kuonea, mtu huyo anatakiwa mwanzo kabisa astopishwe ili asiyote mapembe. Lakini sisi jamii yetu ina watu ambao wanakula rushwa za ajabu, wanafanya mambo ya ajabu, ni kwa sababu tuliwaachia tangu huku mwanzo. Kwa hiyo mimi nasema tu tusichukuliwe sana na politics na vitu vinginewe kwa kunyamazia mambo fulani kwa sababu yanafanyiwa na watu, wanafanyiwa watu ambao hatuwapendi, tunadhani kwamba watu wa itikadi nyinginewe. Tunakosea sana, kwa sababu ni hatari sana kuishi na watu ambao wako powerful kuliko sheria katika jamii. Mimi naomba niache mic, brother Andrew, niwaachie watu wengine wachangie, lakini nasikitika sana tunaishi na jamii ya watu ambao wako hovyo, kwa sababu kuna wasomi, kuna watu wengi sana ambao kimsingi hawa watu sio wastaarabu, kwa sababu level ya ustaarabu haipimwi kwa elimu uliokuwa nayo, kipato ulichokuwa nacho au position uliokuwa nayo, bali unaweza kuona mambo katika upana wake na kutetea haki, haijalishi anafanyiwa nani. Asante sana. Nani. Asante sana.